Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa ikiajiri walimu kila mwaka na kuwapangia vituo vya kazi kulingana na mahitaji, ambapo maeneo yenye mazingira magumu hupewa kipaumbele. Kwa kipindi cha kuanzia mwaka 2020-2021 hadi 2022-2023, halmashauri ya wilaya ya Same ilipangiwa walimu 364, wakiwemo walimu 249 wa shule za msingi na walimu 115 wa shule za sekondari. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2023/24 serikali inatarajia kuajiri walimu, watumishi wa kada za walimu na afya walimu 12,000, ambapo baadhi yao watapangiwa katika maeneo yenye upungufu mkubwa zaidi zikiwemo shule za tarafa ya Mwembe, Mbaga, Same na Choje Suji. Katika utaratibu wa ajira za kada mbalimbali wakiwemo walimu, jambo la kwanza tunaona ni muhimu sana kuwa na sura ya kitaifa badala ya kuwa na watu wanaotoka eneo hilo wakaajiriwa kuwa walimu katika eneo hilo peke yake. Na hii ni katika kudumisha utaifa wetu. Watu wanatoka Iringa wanafanya kazi Kilimanjaro, wanatoka Mwanza wanafanya kazi Kigoma, inajenga utaifa, lakini pia inaleta ufanisi kwa namna moja ama nyingine. Mpango ambao umewekwa na serikali katika maeneo ambayo ni ya mbali au magumu kwa watumishi kuishi na kufanya kazi maeneo hayo, tulishaelekeza mamlaka ya serikali za mitaa kote nchini kuwa na mpango maalum wa retention scheme kwa ajili ya watumishi, walimu, watumishi wa sekta ya afya na watumishi wengine, ambapo kupitia mapato ya ndani wanatenga motisha kwa ajili ya kuwapa walimu kama motisha allowance, lakini pia kuhakikisha kwamba wanajenga nyumba kwa ajili ya walimu au watumishi katika maeneo hayo. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwakumbusha wakurugenzi wa mamlaka ya serikali za mitaa kote nchini kutekeleza mpango wa retention scheme ambao ulitolewa na serikali ili maeneo hayo magumu watumishi waendelee kutoa huduma. Lakini swala la pili, Mheshimiwa Spika, kuhusiana na walimu katika maeneo ya shule zenye mahitaji maalum, serikali imeendelea kufanya hivyo, na katika vibali vyote vya ajira moja ya kipaumbele huwa ni walimu ambao wanapelekwa kufundisha shule zenye wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tutaendelea kufanya hivyo hata kwa ajira zinazokuja ili tuweze kuondoa gap ya watumishi katika maeneo hayo. Asante.